Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Injili ya Marko sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6. Yesu alitoka akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maungu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Neno la Bwana. Itukuzwe damu ya Kristo. Tushirikishane tone la upendo. Habarini za asubuhi, habari za masomo. Igizo letu mlilielewa vizuri na ujumbe, si ndivyo? Kimsingi ni kama vile mahubiri yameshafanyika mwanzoni mwa misa kupitia igizo hilo na utangulizi uliotolewa. Basi mimi nitaongezea machache katika hayo ambayo yametangulia. Wapendwa ndugu zangu, tunapoadhimisha Dominika hii ya 14 mwaka B wa Kanisa, tunapata huo ujumbe wa nabii wa kweli wa Mungu na unabii wa kweli, hata kama atakatalika, kama ilivyoelezwa mwanzoni. Nabii wa kweli wa Mungu haachi kuhubiri, haachi kutoa unabii wa kweli. Na ndivyo masomo yetu yamepangwa hivyo siku hii ya leo. Kwanza kabisa, nabii wa kweli wa Mungu anaitwa na Mungu, anachaguliwa na Mungu, anatumwa na Mungu kufanya kazi ya Mungu kwa watu wa Mungu na kwa namna Mungu anayotaka mwenyewe. Hizo ni baadhi ya Sifa za nabii wa kweli wa Mungu. Na nabii huyu wa Mungu mara nyingi anapoitwa na Mungu huwa hayupo tayari, hapendi jambo hilo, kwa sababu ni jambo gumu, ni jambo zito la mapambano dhidi yake na wale anaowapelekea ujumbe. Ndio maana manabii wote walipoitwa na Mungu walisita kwanza, wengine walikataa wakajitetea, kwa sababu sio kitu rahisi. Tofauti na manabii wengine wa siku hizi wanaojiita wenyewe, wanajituma wenyewe na wanakwenda huko kwa watu kuwaambia wao ni manabii wa Mungu. Wanapenda, wanapokea sifa wao, wanafurahia shangwe. Na nabii wa kweli wa Mungu anatumwa kukemea maovu, kuonya, kusahihisha, kurekebisha na kutoa matumaini. Tofauti pia na manabii wa sasa, wanaongea mazuri tu, wanaahidi mazuri tu, mafanikio tu, na pengine hawataki kumwambia mtu ukweli. Wanamwambia mtu yale ambayo mtu anataka kusikia. Pengine tuseme wanafanya biashara ya Injili. Nabii wa kweli wa Mungu katika kuonya, kukemea, kusahihisha na kurekebisha, atachukiwa, hatashangiliwa, hatapendwa na watu. Na ndivyo somo la kwanza la nabii Ezekieli linasema. Mungu anamuita huyu Ezekieli na anamtuma, anawaambia huko ninapokutuma watu hawa nyuso zao hazina haya, ni waasi, wameniasi mimi, wao pamoja na baba zao, wana mioyo migumu, hawataki kurekebishwa. Lakini mimi ninakutuma huko ukawarekebishe. Wakilipokea neno, wakilikubali neno, wasipolipokea, wakilikataa, wewe endelea kuhubiri, endelea kuonya, ili watambue kwamba katika Israeli kuna nabii wa Mungu wa kweli. Ndivyo somo la kwanza, na ndivyo kile kiigizo chetu kimeonesha hivyo. Akiwa anahubiri, wengine wanaendelea na mambo yao, hawataki kumsikiliza, na wengine wakaondoka, wachache wakabaki. Nabii wa kweli wa Mungu atapingwa, atakataliwa, atabezwa, atatukanwa, atapigwa, hata kuuawa. Manabii wengi tunasikia wameuawa na wakuu wa serikali au hata watu wa kawaida. Na ndivyo somo hilo la kwanza linatupeleka kwenye somo la Injili. Yesu amekwenda nyumbani kwao Nazareti. Siku ya Sabato amefika hekaluni, amefika katika sinagogi, anafundisha. Kwanza wanajihoji wenyewe, huyu mtoto huyu dogo vipi? Mbona tunafahamu historia yake? Amekulia hapa, ndugu zake fulani na fulani, wazazi wake fulani na fulani, baba yake ni mseremala. Hii hekima ametoa wapi? Na hii miujiza ameitoa wapi? Wakajikwaa kwake. Yesu kama nabii mkuu akawa kikwazo kwa ndugu zake wa nyumbani kwake.
Ya nabii wa kweli wa Mungu. Na hatimaye Yesu haendelei kufanya miujiza mikubwa, haendelei kuponya kwa sababu ya kutokuamini kwao. Wana mioyo migumu, wameshindwa kumpokea, wamemkataa watu wa nyumbani kwake. Wapendwa ndugu zangu, sifa za nabii wa kweli wa Mungu pamoja na hayo niliyotangulia kusema ni hizi zifuatazo. Ya kwanza, anahubiri na kusema ukweli mtupu. Anahubiri na kusema ukweli mtupu, kwa sababu anapokea kutoka kwa Mungu na anatoa vile vile alivyoelekezwa na Mungu. Harembi maneno ili watu wampende, hawabembelezi watu ili wamsifie, habembelezi watu ili wampe pesa. Anawaambia ukweli mtupu. Yawe ni maneno machungu, uwe ni ukweli mchungu, lakini anapeleka ujumbe. Na sifa ya pili, nabii wa kweli wa Mungu anaishi kile anachokifundisha au kukihubiri. Maisha yake yanaoana na kile anachokisema. Analinganisha matendo na maneno yake, anaoanisha hivi viwili. Anatafsiri maneno na mafundisho katika matendo ya maisha yake na mwenendo mzima. Kama tuna manabii hivi sasa wanashindwa kuishi kile ambacho wanakifundisha, wanashindwa kuoanisha kile ambacho wanakitangaza, hawaingii katika kundi la manabii wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Nabii wa kweli wa Mungu anaishi anachokifundisha, anachokitangaza, na hivyo mara nyingi anakuwa kikwazo kwa wengine, hawamuelewi, wanamshangaa. Sifa ya tatu ya nabii wa kweli ni haogopi macho na maneno ya watu. Haogopi macho wala maneno ya watu. Hapa tuchukulie mfano na tuangalie sura ya Veronika anakwenda kupangusa uso wa Yesu. Mama huyu ni kinyume cha Pilato, haogopi macho wala maneno ya watu, anatenda lile linalopaswa kutendwa. Ana sifa hiyo ya kutokuogopa macho wala maneno ya watu. Ndivyo nabii wa kweli alivyo. Katika kutoa unabii, katika kuonya, kukemea na kurekebisha, hakuna kuogopa, hakuna kuona aibu. Na sifa ya nne ya nabii wa kweli ni jasiri. Hili linaendana na hili la tatu, kutokuogopa au kuona haya. Ni jasiri. Mwangalie Yohane Mbatizaji, ujasiri wake mbele ya Herode hata akauawa. Mwangalie Yesu nabii mkuu mbele ya wale wakuu wa dini na serikali hata akauawa, kwa sababu ni nabii wa kweli. Wapendwa ndugu zangu, sifa hizo nilizotaja zitusaidie kutafakari manabii wa nyakati zetu, watu wanaojiita au wanaitwa manabii wa nyakati zetu. Je, wanaingia na kutosha katika hizo sifa? Anakwambia ninakutabiria utafaulu, wakati hausomi unafanya starehe, mnasema unakula maisha, baadaye unataka ufaulu.
Haiwezekani. Kumbe sisi pia kwa upande mwingine ni tatizo, kwa sababu tunawafuata manabii wa uongo, na kwa sababu wanatuambia tunayotaka kuyasikia, tunafurahi, tunajifariji. Ni kama vile kidonge cha kutuliza na kupunguza maumivu, lakini hakiponyi. Leo hii katika Dominika hii tutafakari kwamba sisi ni manabii wa kweli wa Mungu kwa ubatizo wetu, tufanye hayo yanayopaswa kufanyika, lakini pia kama wapokeaji wa unabii kwa wengine, tuchague na tufuate manabii wa kweli. Mwezi huu ni mwezi wa damu takatifu ya Yesu, mwezi wa saba. Tuombe nguvu ya damu takatifu ya Yesu katika maisha, katika utume, katika masomo na unabii wetu. Itutie nguvu, tusirudi nyuma. Mwenyezi awabariki.